Akawa amekutana na marehemu John Mjema. John Mjema kama unamkumbuka alikuwa mmoja wa wasanii wakubwa sana nchini Tanzania. Tutakuhadithia story yake siku nyingine, lakini akawa amekutana naye. Sasa sijui nini kilitokea, sijui ulimwimbia, sijui ulifanya nini, wewe mwenyewe ndo unajua. Kwa hiyo ukafanya sasa, ukamwimbia au
Nikachana pale, nikachana, una style nzuri sana, unaimba kama Javo. Nikamwambia ndio hivyo bro, nisaidie bwana, nataka kutoka. Akaniambia unakaa wapi? Nikamwambia bro, mimi sina pa kukaa, mimi nakaa popote pale. Akasema unakaa popote pale. Wapi sasa ambapo wewe unapatikana? Nikamwambia mimi kwetu Manzese, umeona? Lakini yani mimi nalala popote pale. Siku hiyo
hakukuuliza hata kwa nini unalala popote?
Aliniuliza kwa nini? Mbona kwanza akaniambia wewe bado dogo, unatakiwa kuwa shule. Nikamwambia brother, ukiniambia habari ya shule, mimi najua umuhimu wa shule. Lakini ninachokwambia mimi sasa sina pa kukaa. Shule nimeshaishia hapo nilipoishia, na fight ili nitoboe kwenye muziki. Akaniambia wazazi wako wapi? Nikamwambia wako Manzese. Wazazi hawataki nifanye muziki. Akaniambia sikiliza, mimi nahisi unatakiwa kurudi nyumbani. Nikamwambia bro, kurudi nyumbani mimi siwezi. Hapa unavyoniona hivi natakiwa kurudi Manzese kwa mguu. Alafu pia Manzese sijui naenda kulala wapi. Nikamwambia sawa, mimi nimependa unavyoimba, nitakupeleka studio utarekodi, twende Kijichi. Marehemu John Mjema alikuwa anakaa Kijichi. Kwa tukatoka hapo tukapanda daladala mpaka Kijichi.
Ulichukuliaje hiyo hali sasa ya kwamba kwanza mkutana na mtu ambaye ni superstar kwa wakati wake, eh? Alafu unamweleza shida yako siku hiyo hiyo saa hiyo hiyo anakwambia bwana twende tu nyumbani yani. Yaani wewe ulichukuliaje? Kupata wasiwasi hata kidogo?
Ni mtu ambaye mmoja kati ya watu ambao sitokuja kuwasahau katika maisha yangu. Sijui ametangulia mbele ya haki, sijui kuna kitu anatakiwa kufanya ili atambue mtu ambaye aliona kipaji chake, aliona uwezo wake, aliamuaga kumsaidia. Kuna kitu anafanya kikubwa, Watanzania wanampenda, ni mtu mkubwa saizi. Ana hatua angalau mbili tatu, na huwa nawazaga nije nifanye nini. Siku hiyo nilikuwa na amani kupita maelezo, nilihisi ndio nimetoka, nilihisi kwamba sasa nimeshafanikiwa Mungu. Tukaenda mpaka Kijichi.
Sasa ndio atanikoma
Nikaona kabisa dai bwana, naenda kwenda kusikika redioni, taonekana kwenye TV. Nikahisi sasa nimetoboa. Akaanza kuniambia kwamba mziki sio rahisi, kutoboa sio kitu rahisi, una staili nzuri lakini unatakiwa kukaza zaidi. Nakumbuka nilikaa nyumbani kwao kama wiki hivi kwa John Mjema, kulikuwa ni kwao kabisa Kijichi.
kwa kina John.
Nilikaa kama wiki hivi.
Zaidi ya John ni kina nani uliwakuta hapo nyumbani kwao?
Nilimkuta shangazi yake, kuna mdogo wake ambaye pia huwa tunawasiliana mpaka leo. Pia kuna dogo mwingine alikuwa anakaa naye, namkumbuka, alikuwa anaitwa Dogo Chausa, ambaye kwao kulikuwa ni Tanga, lakini pia naye alikuwa mtoto wa mtaani vile vile. Pale nyumbani kwao kidogo kuna mfarakano ulikuwa unatokeaga wa kifamilia. Akamwambia sikiliza, hapa tena saizi nadhani hamtaki kuendelea kukaa kwa ajili ya usalama wenu, alafu itaonekana naleta watu watoto nini, hawajui nyumbani kwenu, nitawatafutia sehemu ya kukaa. Marehemu John alikuwa anafanya kazi, kitu ambacho labda kilikuwa ni siri, sijui ilikuwa ni mambo ya kiserikali, alikuwa nadhani ni mfanyakazi wa serikali. Nahisi hivyo alikuwa ana kitengo fulani hivi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi maeneo ya kule Ikulu. So ilikuwa ni karibu na feri, akitoka kazini alikuwa anapita feri pale. So alichofanya akaniambia, sikilizeni nyinyi wanaume mnatakiwa kukaza. Sawa, kuna mtu anajua pa kwenda? Akamwambia mimi sijui pa kwenda na siwezi kurudi Manzese mpaka nije kufanikiwa. Yule dogo naye akasema mimi mwenyewe bro, wewe mwenyewe unajua ulikonitoa.
Na mpaka wakati huo mlikuwa bado hamjaingia studio.
Hatujaingia studio. Baada ya hapo akasema kuna wenzenu wanaishi sehemu, ila mnatakiwa kuwa washupavu, msiingie kwenye vishawishi. Mimi nitakuwa na make sure nakuja kuwapa hela ya kula, ijapokuwa mazingira ya kulala yatakuwa sio mazuri. Sawa sawa, nikamwambia poa, hamna noma bro, mimi naishi. Kabidi nikae chini, nikamwambia mimi kabla hatujaonana pia nipata matatizo haya na haya, so mimi maisha yoyote yale naweza kuishi.
Kwa ukamwambia yani ushakaa hadi gerezani, yani ushakaa ushalala sana kwenye saluni nini kote huko ulimweleza.
Ya mwenye kidogo kidogo akawa muoga. Sasa umepitia huko ulifanya nini? Akamwambia bwana, maisha huko na huko na huko, hata hivyo mimi hapa nilipo nina majukumu. Umeelewa? Akasema poa, hamna noma, kikubwa usijiingize kule, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ikabidi nianze kuishi feri.
Feri tena. Ilikuwaje sasa, aliwaacheni hapo au ni wewe mwenyewe uliamua tu baada ya kuona kama vile ameamua kuwatosa hivi?
Alinipeleka yeye kwa sababu pale kidogo ilikuwa ukienda mwenyewe sijui unaanzaje. So unajua kuna wakubwa wa kule, kuna wababe pale feri. Pale feri kuna mambo mengi sana. Nafikiri unaona kuna asilimia kubwa ya vijana wameharibika, wengi ni mateja, wengi wavuta bangi.
Wengi wanalala tu, unajua wanachangishana 200 300, ndio unaona labda wanasonga ugali pale na vijisamaki. Vile maisha ya pale mimi na experience nayo.
Ney, hebu ngoja kwanza. Unajua ukaanzaje kuishi pale? Yaani ilikuwaje? Pakoje? Maana sisi tunaona kuna watu tushaongea nao sana hapa. Nadhani pale ni pagumu sana kuishi pale.
Nafikiri kuna vitu alikuwa anaviongeaga John Mjema. John Mjema alikuwa ni kule ni kama mfalme wao kabisa. Yaani alikuwa akifika John Mjema akitua tu Feli Tab, vijana wote, mateja wote watakuja wanamsikiliza John Mjema anasema wote. Na yeye ndio alikuwa anajua nani mgeni, nani wa muda mrefu, nani ameenda sehemu amekaba, ameiba, wamemuua, kuna hiki na hiki kimetokea. Yeye alikuwa anajua kila kitu, kila kitu. So alipofika pale alinikabidhisha kwa mkubwa wa pale.
Kweli mzee umepita mapito. Kwa kweli umeyapita. Tutakaporudi basi tutakuja kusikia zaidi, utuambie sasa ilikuwaje baada ya kupokelewa hapo feri. Huyu akawa amekutana na marehemu John Mjema. John Mjema kama unamkumbuka alikuwa mmoja wa wasanii wakubwa sana nchini Tanzania. Tutakuhadithia story yake siku nyingine, lakini akawa amekutana naye. Sasa sijui nini kilitokea, sijui ulimwimbia, sijui ulifanya nini, wewe mwenyewe ndo unajua. Kwa hiyo ukafanya sasa, ukamwimbia au?